Natumai hamjambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Basi tuanze kwa muktasari kama ilivyo desturi.
Maziko ya Tukoa mkoani Kilimanjaro.
Mazishi ya mwanafunzi Akwilina Akwiline yasubiriwa baada ya uchunguzi wa mwili wake kukamilika.
Kwa ile mashini ile anapoongea itakuwa ina type moja kwa moja. Daktari anapomaliza kazi yake kubwa itakuwa ni kusaini na majibu kutoka.
Marubaini wa kuchelewa kwa majibu ya vipimo wapatikana hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Taratibu hata zikutumika. Sasa wewe mimi sikuachi.
Mwanasheria wa wilaya ya Misungwi atumbuliwa kwa kushindwa kuishauri serikali kuepuka hasara.
Juu ya vita njo tulikimbia tu kwa teseka bakwa katakata bazazi yetu famili yote pana.
Mzigo wa wakimbizi kutoka DRC waendelea kuielemea Uganda, huku wengine wakiingia uraiani.
Naam, uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha taifa cha usafirishaji NIT Akwilina Akwiline uliokuwa ukifanyika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili umekamilika. Hivyo ndugu wa marehemu wanaruhusiwa kwenda kuuchukua mwili huo kwa ajili ya maziko watakapokuwa tayari. Mwanafunzi huyo aliuawa katika vurugu zilizotokea Ijumaa iliyopita wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kinondoni. Familia ya marehemu inaendelea na maandalizi ya mazishi ya binti yao yanayotarajiwa kufanyika wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Temaluge Kasuga anaarifu zaidi.
Akizungumza na Azam News katika kijiji cha Marangu Kitowo, wilaya ya Rombo, baba mzazi wa marehemu Akwilini Shirima amesema binti yake alikuwa tegemeo lake kwa elimu aliyoipata.
Tena na Mungu niangalie, mimi ni mlofa, sina kitu sana pale nilikuwa nategemea. Ilikuwa ndio nguzo yangu pale. Kapigana hana mali kufika pale, basi kidonda kapasuka.
Kwa niaba ya familia tu niendelee kumwomba Mheshimiwa Rais na viongozi wote wanaohusika waiangalie hii familia ni jinsi gani baada ya maziko watakuwa wanawasaidia. Kwa hiyo tunashukuru msaada wao na ukaribu wao ambapo wamekuwa na sisi mpaka hapo tulipofikia. Isipokuwa tu ninachoomba kusisitiza kwenye jamii, swala hili ni swala ambalo limetokea na ni bahati mbaya. Hakuna mtu aliyedhamiria kufanya kitendo kile kwa sababu yule binti alikuwa kwenye gari ya kusafiria. Kwa hiyo mimi niombe tu jamii ile swala lisichukuliwe kisiasa, ni swala limetokea kijamii na si swala la kwanza kutokea. Kifo ni kitu ambacho kinapangwa na Mwenyezi Mungu.
Tupo katika eneo la Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, na hapa ni nyumbani kwa dada wa marehemu Akwilina, ambaye huyu ni mwanafunzi alikutwa na mauti akiwa kwenye daladala, na baada tu ya kutokea purukushani za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na polisi wakiwa chama hiki wanasema wakiandamana kuelekea katika ofisi za mkurugenzi wa Kinondoni kudai barua ama hati za viapo vya mawakala wao kipindi wakielekea katika uchaguzi wa marudio ya jimbo la Kinondoni. Na tumezungumza na shemeji wa marehemu kujua ni taarifa ama taratibu gani mpaka sasa ambazo zimeweza kufanyika.
Taratibu za mazishi tutazifanya baada ya kupata taarifa kutoka kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi kama familia tutajipanga baada ya kupata taarifa za polisi. Na maziko ya Tukoa mkoani Kilimanjaro. Naliomba jeshi la polisi wajipange katika kufanya kazi zao. Namuona Kamanda Zero awapange vijana wake katika kuhakikisha kwamba wanapokuwa katika masuala ya kuwasambaratisha labda maandamano na nini, wajipange, si wanatumia silaha za moto kama ambazo zilitokea tukio la mtoto wangu au kijana wangu au mlezi wangu Akwilina.
Waziri wa elimu alikuwepo, akasema atatoa gari mbili na jeneza kama tulivyokuwa tumeongea awali. Sasa hivi nao wamekuja wamesema wao serikali kama serikali. Sasa itabidi nioji kwamba usafiri wa waziri na wa serikali unatofautiana gani, mpaka tukae kama familia ili tubajeti, tunajua wamejipanga vipi serikali kuhusu swala la msiba huu.
Mkuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla waliitembelea familia hii kuweza kuifariji na kuzungumza machache.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu jana alifika hapa na aliahidi kwamba serikali itagharamia gharama zote za msiba huu kwa kipindi chote kuanzia hapa. Na sisi pia tumefika hapa kama mwakilishi wa serikali katika wilaya ya Ubungo kusimamia na kuhakikisha kwamba hilo ahadi ambayo alitoa Mheshimiwa Waziri kwamba linatekelezwa kama alivyozungumza.
Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ipo katika hatua za kutatua changamoto za msongamano wa wagonjwa kusubiri majibu ya vipimo kwa kutumia teknolojia mpya ya utambulisho wa sauti itakayowezesha kutoa majibu kwa haraka tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mkurugenzi mkuu wa Muhimbili Profesa Lawrence Maseru amesema kwa kutumia mfumo huo kutawezesha upatikanaji wa majibu ya vipimo vya wagonjwa kwa haraka tofauti na ilivyo sasa ambapo mgonjwa analazimika kusubiri kwa siku 3 ama zaidi. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Hospitali ya Muhimbili imekuwa ikikabiliwa na kadhia ya mrundikano wa taarifa za majibu ya vipimo vya wagonjwa, lakini sasa suluhu inaonekana kupatikana. Suluhu hiyo itailazimu hospitali ya Muhimbili kwa sasa kuanza kutumia mfumo wa teknolojia ya kisasa ambayo utambulisho wa sauti utatumika.
Mgonjwa akishapimwa, ripoti inakuja kwa daktari. Daktari inabidi anapoisoma aandike kwa mkono. Ile ripoti inatoka inaenda kwa secretary, anaitaipu, inarudi tena kwa daktari, anasaisha, inarudi tena kwa secretary, anafanya masaisho, inarudi tena. Sasa hii ukiitazama, na sisi tunapima zaidi ya wagonjwa 200 kwenda juu, vipimo mbalimbali, then hili zoezi likijirudia linakuwa linakawiza sana majibu. Sasa hivi majibu ya radiolojia atakapokuwa anafika kwa daktari, anapoyasoma atakuwa sasa anaongea jina la mgonjwa ni fulani, anaumwa kitu fulani, amefanya kipimo gani, na katika kipimo hiki tunaona tatizo ni hili, ni hili, ni hili, na kwamba hili inaashiria tatizo la mgonjwa ni nini. Kwa ile mashine ile anapoongea itakuwa ina type moja kwa moja. Daktari anapomaliza kazi yake kubwa itakuwa ni kusaini na majibu kutoka.
Sidhani kama labda itasaidia kwamba majibu yatatoka siku hiyo hiyo ama dakika hiyo hiyo, lakini ataongeza ule ufanisi kwamba daktari hatahitaji kutype zaidi, labda ataongea alafu atasahisha ile ripoti, na kwa kiasi kikubwa nadhani itasaidia kuongeza ufanisi wa utoaji wa ripoti za radiology na itawapunguzia kidogo mzigo.
Conclusion colon. Next line.
Hapa ni chumba cha kusomea majibu ambapo wataalamu hawa wapo katika majaribio ya kufanya zoezi la teknolojia mpya ya kutoa majibu kwa njia ya sauti, ambapo umeelezwa mfumo huo utasaidia kupunguza siku za utolewaji wa majibu tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mgonjwa alikuwa analazimika kutumia hadi siku 2 kusubiri majibu baada ya kupata vipimo kwa daktari.
Patient name colon Frederick. Next line. Patient history, pain. Next paragraph. Examination title colon right hand x-ray. Next paragraph.
Gharama za mfumo huu ni $1,500 kwa vipaza sauti za aina 5 ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye mfumo ili kusaidia kurekodiwa kwa sauti husika, na kwa sasa kuna wataalamu 8 ambao wapo kwenye idara hiyo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, Alphonse Sebukoto, kwa madai ya kushindwa kuishauri na kuisababishia halmashauri hasara ya zaidi ya shilingi milioni 270. Fedha hizo zinatajwa kuidhinishwa na kuwekwa kwenye akaunti binafsi ya mwenyekiti wa halmashauri hiyo Anthony Bahebe, kinyume na utaratibu, na tayari Waziri Mkuu Majaliwa ametaka vyombo husika vimchunguze. Innocent Alois na maelezo zaidi.
Ni katika mkutano wake na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi ambapo akiwa na taarifa iliyojaa uchunguzi wa kina anashangazwa na upotevu wa mamilioni ya fedha zilizotolewa na serikali kuu.
Kosa jingine kubwa sana ambalo mnalifanya kwenye halmashauri yenu, mnapoteza fedha nyingi sana kwa sababu ya uhovyo wa kutosimamia mambo. Na halmashauri imekuwa kwenye migogoro miaka nenda.
Suala la mwenyekiti wa halmashauri hiyo Anthony Bahebe anayemiliki kampuni ya ujenzi ya Sikivim kufanya biashara na halmashauri hiyo na kisha kuifungulia kesi mahakamani ndilo hasa lililochochea moto huo.
Wewe mwanasheria huko kwenye halmashauri, mwenyekiti wako wa halmashauri anaishtaki halmashauri yako, wewe huko umekaa kimya. Mkurugenzi amepata safari, wewe umekaa kwenye kiti kama mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, umeharakisha nyaraka, umelipa, umeruhusu kulipa fedha. Ulikuwa na power ya kulipa fedha wewe? Tena mwenyekiti wa halmashauri, alafu anaipeleka mahakamani halmashauri yake na anailazimisha halmashauri ilipe fedha kwenye akaunti yake, akaunti namba 3131 000 6189 ya tawi la NMB. Na wewe mwanasheria wa halmashauri tuliokuleta hapo usimamie masuala ya kisheria kwenye halmashauri, ushauri wa watumishi wenzio, ushauri wa waheshimiwa madiwani, yeye mwenyewe akiwemo, uliruhusu mambo yaende.
Jumba bovu linamwangukia mwanasheria wa halmashauri hiyo Alphonse Bukoto.
Mpaka hukumu iko na vifungu vinavyonukulu na wewe kushindwa kutekeleza wajibu wako nao. Tukisharidhika kwamba huna makosa, tutakurudisha kazini. Hivi hivi tutamalizana kwa utaratibu huu. Huwezi kuitia hasara halmashauri, na mwenyekiti wa halmashauri huwezi kuishtaki halmashauri yako.
Baada ya kumaliza mkutano wake na watumishi wa halmashauri, akapata nafasi ya kuweka jiwe la msingi mradi wa maji pamoja na kuweka pia jiwe la msingi katika shule ya sekondari Nyamiyinza. Na amemalizia ziara yake kwa kuhamasisha uwekezaji baada ya kutembelea kiwanda cha kusindika nyama cha Chobo Investment kilichopo katika wilaya hii ya Misungwi. Naitwa Innocent Alois.
Wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kumiminika Uganda, ambapo takwimu zinaonyesha wastani wa wakimbizi 20,000 wameshawasili tangu mwezi Disemba peke yake. Wasiwasi mkubwa ni kwamba wengi wao wanaingia kwa kutumia usafiri wa majini bila ya kusajiliwa na hivyo kujichanganya na raia, hasa wanaoishi kando ya Ziwa Albert. Haya yanakuja kipindi hiki kukiwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu nchini DR Congo, ambao wakimbizi wanasajiliwa ili wapatiwe matibabu, na hivyo doria imeanza ili kuwabaini walioingia uraiani. Kasim Kaira anakuja na maelezo zaidi.
Doria kwenye ziwa Albert kuhakikisha usalama wa Uganda, lakini pia usalama wa wakimbizi ambao wanaendelea kuingia Uganda kufuatia mapigano mapya kati ya makabila ya Wahema na Walendu nchini Kongo. Wiki chache zilizopita, mashua iliyokuwa imebeba wakimbizi wengi kuzidi uwezo wake ilizama na kusababisha vifo kadhaa. 7 tu ndo walionusurika. Ni miezi michache pia ambapo walinda usalama nchini Kongo walishambulia polisi wa majini Uganda, wakiwashutumu kupita mpaka wao majini, mpaka usio na kitambulisho maalum. Na hivyo safari hii huenda ikageuka vita saa yoyote, na hivyo polisi tunaosafiri nao wamejidhibiti vya kutosha ikitokea kisa kama hicho.
Kuna vituo vidogo vidogo ambako wakimbizi huweza kuja kiurahisi na kujipenyeza ndani ya nchi bila hata kusajiliwa. Hiyo huenda ikaleta shida ya usalama, na hivyo viongozi wa polisi wanasema ni wakati viongozi wa maeneo wa kata kadhaa katika maeneo hayo wajihusishe kuhakikisha kwamba kila mtu mkimbizi anayeingia lazima asajiliwe ili kuhakikisha usalama wa taifa.
One, the lake is vast, big, and two, there are a lot of unregistered landing sites.
Kwanza kabisa ziwa ni kubwa sana. Pili, kuna vituo kadhaa visivyo rasmi kando ya ziwa, kukiwa uwezekano mkubwa wa watu kuvuka bila kusajiliwa.
So these people move from point A to point B, say in Uganda.
Utakuta hata wanakotoka hakukaguliwa.
They can land to places where they are really no, they are not registered.
Hivyo inatupa kibarua kigumu kuwa majini saa 24 kukagua na kuwanusuru wanaojikuta hatarini kwenye ziwa.
And also there is a challenge that even at the point of exit where they are leaving from their country, they may also not be monitored.
Kuna wengi wanaotumia mashua ndogo zisizo na injini, mara kadhaa wameshindwa kuendelea kutokana na mawimbi. Hivyo tunahitaji nguvu zaidi, kwani tunachoombwa kufanya sasa kimepita kawaida.
So that calls for really a lot of work.
Dakika chache ndani ya safari na tayari tunaona wakimbizi wanaotumia mashua za wavuvi wa kawaida, wengi wao wanawake na watoto. Wanasindikizwa hadi ufukweni. Uchovu, njaa, Lakini salama kwa sasa. Hapa wanasajiliwa, kupimwa, kuona afya yao na kisha kufanyiwa mipango ya kuhamishwa hadi kambini. Lakini wengine hapa ndo fursa ya kupotea. Mfano hapa kwenye mwaro wa Kanara, kati ya 1300 waliowasili hapa, 578 tu ndo waliosajiliwa na kuhamishwa rasmi. Wengine walipotelea ndani ya wakazi wa eneo hili. Viongozi wa kata wanasema kuhusika katika njia fulani. Sura yenyewe ya kijiji hiki imebadilika kabisa. 80% ya wakazi wake ni Wakongomani. Na hili limeleta changamoto mpya katika maeneo haya.
Ndio maana
Uganda sasa ina wakimbizi kutoka DRC 34,000 wote wa mwaka huu, 22,000 kati yao wakiwa waliingia wiki iliyopita tu, na mapokezi sio sawa kila eneo wanakofikia.
Wengine wanatupokea kama mkubwa, sio hii wa raia kama sisi. Wa raia kama sisi wanaanza kuchekelea.
Juu ya vita njo tulikimbia tu kwa teseka bakwa katakata bazazi yetu famili yote pana. Sasa miko mimi peke yangu kudunia na mtoto mbeku moja.
Kasim Kaira, Azam News, Ntoroko, Uganda.
Kuangalia Azam News, naitwa Ivona, nipo na Charles. Hapo baadaye. Foleni ya magari ya watesa madereva mizani ya Makambako mkoani Njombe. Makatibu wakuu na manaibu makatibu Zanzibar wanolewa ili kuiepusha serikali na hasara.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles na mwenzangu Ivona. Kutokana na foleni kubwa ya magari katika mizani ya Makambako mkoani Njombe, madereva na wasafirishaji wamesema foleni hiyo imekuwa kero inayovuruga na kuharibu mipango kazi ya biashara zao, hali inayorudisha nyuma jitihada za maendeleo. Emmanuel Kalemba amefika mizani ya Makambako.
Shughuli ya upimaji katika mizani hii ya Makambako inaendelea kama kawaida, lakini msururu wa foleni unaosubiri huduma hii ni mrefu, hali inayowafanya baadhi ya madereva kuonekana kama wamekata tamaa na safari, huku wakisema mizani hii imekuwa ni kero ya muda mrefu.
Nimelala hapa kwenye foleni, nimekesha. Sasa hivi hapo usingizi ulivyonizidia saa 10, saa 11 ndio nikaingiza sheri pale nimelala. Sasa hivi naendelea na foleni.
TANROADS kishanipotezea masaa 3, mimi visugusugu sitafika. What have you done? What's the meaning? What is the answer? Where is the answer? Hakuna. Na hatuna mahali pa kuongea, si madereva tukasikilizwa.
Tunapopakia mzigo kutoka bandarini tunapewa kwa muda, tunatembea kwa muda kwa dokumenti. Ukichelewa Tunduma unapigwa faini, lakini unaweza ukashangaa ukafika hapa saa 1 ukaja kupima saa 12, kwa maana unalala hapa hapa, huwezi kuendelea na safari tena.
Jambo lingine linaloelezwa na wasafirishaji hawa wa bidhaa zinazopita kupimwa katika mzani huu ni utofauti wa mizigo inayopita kupelekwa katika maeneo ya ndani ya nchi pamoja na ile inayotoka nje ya nchi ambayo huratibiwa kwa muda maalum wa kibiashara.
Na huu mzani una kero miaka nenda rudi. Kwa hiyo tunaomba watusaidie tu watuwekee mizani iwepo miwili kama mizani ya sehemu nyingine.
Kwa mfano kama sisi hapa watu wa tenki, uwezo kutoka huko ukapakia mzigo mwingine. Unatoka na mzigo net, unakwenda nao net. Sasa ukifika hapa wajiongezi kwamba labda jamaa wamegonga hapa sehemu fulani, mizani za nyuma kwamba tupite, inashindikana.
Ili kupata jawabu la kero za wasafirishaji hawa, nimelazimika kuja kupata maelezo kwa meneja wa wakala barabara mkoa, lakini sijafanikiwa kukutana naye kwa taarifa iliyoeleza kuwa yuko nje ya ofisi kwa ajili ya ukaguzi wa miradi ya barabara. Huenda akipatikana utazungumzia kuhusu changamoto ya mizani ya Makambako. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Katibu Mkuu Kiongozi wa Zanzibar Dr. Abdulhamid Yahya Mzee amesema kutolewa kwa mafunzo ya kutia saini mikataba ya serikali kutaisaidia kuipunguzia hasara serikali kutokana na baadhi ya mikataba hiyo kuonekana na upungufu mbalimbali. Katibu Mkuu Kiongozi amesema lengo la kutolewa mafunzo hayo kwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu ni kuwajengea uwezo viongozi hao katika majadiliano ya mikataba ya gesi na mafuta. Mtumwa Said anatueleza zaidi.
Akizungumza katika mafunzo hayo, Dr. Mzee amesema usimamizi mbaya wa mikataba ya serikali kunasababisha serikali kupata misukosuko. Hivyo mafunzo hayo yamekuja wakati mwafaka kwa watendaji hao Ukizingatia kwa sasa Zanzibar ipo katika mchakato wa utafutaji wa mafuta na gesi.
Tuweza kusema kwamba kunakosekana utaalamu unaohitajika. Tumekuwa tunakwenda zaidi kwa mazoea zaidi, lakini ulimwengu unabadilika, wajanja wanakuwa wengi. Kwa hivyo lazima watu sasa hivi wajengwe uwezo vipi, namna gani hasa ya kuweza kudili na mikataba, hasa unapozungumza na makampuni makubwa ya nje. Mfano sasa hivi Zanzibar tuna suala la oil and gas, ni jambo jipya kwetu, hatujawahi kulifanya. Kwa hivyo mnaweza mkadili na makampuni ambayo yameshakuwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 50, 60 kwenye field, wewe hujui kitu.
Baadhi ya watendaji wa serikali wamesema kutolewa kwa mafunzo hayo kutawawezesha viongozi hao kuongoza michakato ya mikataba mafuta na gesi kuanzia hatua ya awali hadi kwenye hatua za mwisho ya utaji saini.
Mikataba mingine tunaifanya wakati tunawaachia vizazi vijavyo mzigo. Sisi wakati tunafanya tunaona ni sahihi, lakini wanaokuja kulipia baadaye ni watoto wetu na wajukuu wetu. Kwa hiyo lazima mikataba ikifanyika tuifikirie mbele kwamba madhara yake ni nini.
Ili uweze kufanikiwa lazima uwe unajua unachoongelea. Na sote tumesikia kwa baadhi ya nchi na pengine hata kwetu huku Tanzania tumesikia matatizo yanatokea kwa hatukuwa na uelewa mzuri wakati tunajadili baadhi ya mambo, na tunajikuta wakati mwingine tunapata hasara kidogo.
Mafunzo ya kuwajengea uwezo makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya kusaini mikataba ya nishati ikiwemo mafuta na gesi, ambapo leo hii Taasisi ya Viongozi Tanzania ndiyo imeendesha mafunzo haya. Lengo kuu kwamba ni kuwapa fursa au uelewa mpana juu ya mikataba inayosaini ili kuepusha migogoro ndani ya mikataba inaweza kutokea. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Wakurugenzi watendaji wa makampuni manne wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, wakikabiliwa na makosa ya kutojisajili na kupeleka taarifa za wafanyakazi wao katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Wakurugenzi hao ni Abshir Gure na Farhia Warsame wa kampuni ya Laza Logistic Limited, Joseph Alexander wa kampuni ya Commander Security Guard, Malakhala Semis na Shafik Purayil wa kampuni ya Splash International Limited. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka mbele ya hakimu mfawidhi Victoria Nongwa na mawakili tofauti akiwemo Emil Kilia. Hata hivyo, mshtakiwa Riziki Shemdoe na Deodatus Kibasa wa kampuni ya ENCC wameshindwa kusomewa mashtaka yao kwa kuwa na udhuru na kutofika mahakamani. Washtakiwa wote wamekana mashtaka, huku upande wa mashtaka umedai upelelezi umekamilika na wapo nje kwa dhamana baada ya kutimiza masharti.
Mahakama ya wilaya ya Dodoma imeahirisha usikilizaji wa kesi inayomkabili Tito Machibya ambaye anajiita Nabii Tito Machi 5 kutokana na kutotekelezwa amri ya mahakama hiyo ya kupimwa akili ili shauri lake liendelee. Tito anakabiliwa na kosa la kujaribu kujiua kwa kutumia wembe na hivyo mahakama ikaagiza kupelekwa vielelezo vinavyoonyesha kama ana matatizo ya akili na kupimwa katika taasisi ya afya ya akili ya Mirembe Isanga. Alan Silvery na maelezo zaidi.
Mara baada ya kukosa vielelezo kutoka hospitali ya magonjwa ya akili Mirembe, wakili wa serikali Beatrice Nsana mara baada ya kutoa maelezo kwa hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo James Karaima ameiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kuwasilishwa kwa taarifa kutoka Mirembe. Kutokana na maelezo hayo, hakimu Karaima alimuuliza mshtakiwa kama amekuja na vielelezo kama alivyoamuliwa na mahakama, ambapo mshtakiwa alikiri na kudai kuwa tangu amri hiyo itolewe amekuwa mahabusu na hajapelekwa Mirembe kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi. Hakimu Karaima amesema mshtakiwa huyo amewasilisha vielelezo vyake kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili na kwamba mahakama inahitaji taarifa kutoka taasisi ya Mirembe Isanga kama ilivyoagiza. Hata hivyo, baada ya kukosa vielelezo hivyo kutoka Mirembe, mahakama imeamuru mkuu wa gereza la Isanga kumpeleka Tito Machibya maarufu kama Nabii Tito katika hospitali ya magonjwa ya akili Mirembe kwa ajili ya vipimo zaidi ili kufahamu kama mshtakiwa huyo ana matatizo ya akili au la. Mshtakiwa huyo amerudishwa rumande hadi Machi 5 mwaka huu kesi hiyo itakaposomwa tena.
Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi limekiri kuingia na kupekua jengo la ofisi za chama cha wananchi CUF zilizopo Mtendeni mjini Unguja. Kamanda wa polisi mkoani humo, kamishna msaidizi mwandamizi Hassan Nasoro Ali, amesema upekuzi huo umefanyika kufuatia taarifa za kuwepo kwa vitu vinavyodhaniwa ni silaha, huku naibu katibu mkuu wa CUF naye akielezea tukio hilo.
Tulitaka kufanya upekuzi ili kujua ukweli wa taarifa hiyo. Kwa hivyo mimi nikiwa kamanda nikishirikiana na maofisa wa kutoka makao makuu ya jeshi la polisi Zanzibar tulifanya kazi hiyo. Lakini kwa sababu tunapekua eneo lile, tulipaswa kuwa na uhakika wa usalama wetu. Kwa hiyo tulichukua askari wa kutosha kwenda kutulinda. Na sisi kwa maana maofisa wangu, mimi nilikuwa hapa ofisini, wakaweza kupekua kila kipembe cha jengo hilo, na baadaye tulijiridhisha kwamba hakukuwa na kitu chochote kilicho kinyume cha sheria na tukaondoka.
Shutuma hii ni nzito, na kwa kweli kama ulivyoona kwamba wananchi wote na wanachama wote wamepata mshtuko mkubwa juu ya swala hili, na kwa kweli kama chama hichi kimo ndani ya nyoyo za watu. Kwa hivyo watu wote wanatuangalia sisi hatua gani tutachukua baada ya hapa. Sisi kama walinzi wa amani wa nchi hii hatuwezi kushirikiana na mtu yote kuvuruga amani katika nchi hii.
Nasoro Ahmed Mazrui, naibu katibu mkuu CUF Zanzibar. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imesema ni wajibu wa kila mwajiri kutimiza matakwa ya sheria inayowataka kuwasilisha orodha ya majina ya waajiriwa ambao ni wahitimu wa shahada au stashahada ili kuwezesha bodi kubaini wanufaika wa mikopo na waweze kuwekewa utaratibu wa kurejesha mikopo hiyo. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdul Razak Badru alipokuwa akikabidhi ngao za kutambua mchango wa waajiri kwenye taasisi za serikali, kidini na binafsi 15 za mkoa wa Dar es Salaam zilizotekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria.
Wote waendelee kutimiza hili jukumu wakifahamu kwamba wanapofanya hivi wanaipa serikali uwezo wa kupata rasilimali za kuwasomesha wanafunzi wengi kadri inavyowezekana. Nafahamu kwamba kwa muda wa miaka takriban miwili na nusu sasa, serikali kupitia bodi ya mikopo imekuwa inafanya jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba pesa inayokopeshwa inarudi kwa kiasi kikubwa zaidi ili iweze kuwasomesha wanafunzi wengine. Na ndio maana mtaona kwamba ongezeko la makusanyo kwa mwezi kama alivyosema mwenzangu kutoka kiasi cha takriban bilioni 2 kwa mwezi mapema 2015 kufikia bilioni 15 mpaka Disemba.
Ukiwa unarejesha na hukati 15%, wengine wanachukua tu average, wanasema basi tutakata 100,000 kila mtu. Hapana, unatakiwa ukate 15% ya mshahara, na ukiwacha kukata maanake itakuwa unakwenda kinyume na yale matarajio yetu, kwa sababu sheria inaelekeza kwamba mwajiri ukishaletewa jina ukate 15% ya ule mshahara.
Ni jambo la busara vile vile wasibakie na kile walichokuwa nacho, walichokipata kutokana na jitihada za serikali, na wao wakirudishe sasa, ili waweze kuwafungulia wengine waweze kupata opportunity ya kusoma na kuweza kuja kuchangia katika maendeleo ya taifa.
Makala ya Ufunguo usiku huu inatupia jicho juu ya umuhimu wa elimu jumuishi na biashara rejareja ya petroli ilivyo hatari kwa wakazi wa Geita.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Na sasa tuungane na Faraja Sendegea katika makala ya Ufunguo.
Elimu jumuishi ni dhana iliyoasisiwa katika tamko la haki za binadamu la mwaka 1949 linalohitaja elimu kama haki ya msingi ya kila mtu bila kujali hali yake ya kimaumbile. Ndani ya darasa moja, watoto wenye mahitaji maalum hujumuishwa na watoto wasio na mahitaji maalum. Tanzania Imetia saini mkakati mpya wa elimu jumuishi wa mwaka 2017-21 baada ya ule wa mwaka 2009-2017 kumalizika, huku kukiwa bado na maeneo kadhaa ya kuboreshwa. Hata hivyo, safari ni ndefu bado kuifikia elimu jumuishi yenye tija, kwa kuwa hata uelewa wa pamoja juu ya dhana hii ya elimu jumuishi bado ni tatizo. Walimu na wanafunzi wasio na changamoto ya uoni katika utafiti wa Haki Elimu wanaamini kwamba asilimia 60 ya mazingira ni rafiki kwa watoto wenye changamoto ya uoni, huku asilimia 87 ya wale wenye changamoto ya uoni wakitoa maoni tofauti.
Walichokuwa wanakiangalia zaidi ni urahisi wa wao kuishi kwenye hayo mazingira jumuishi. Kwa wanaangalia vitu vingi, mojawapo wanaangalia ni kwa namna gani wanaweza kuishi kwa pamoja na hawa watu wasiokuwa na changamoto kwenye mazingira ya pamoja. Kwa wanaangalia kama njia zao za kupitia. Kumbuke hawa ni watu wasiokuwa wanaona. Njia zao za kupitia kutoka darasani kwenda bwenini, kutoka bwenini kwenda sehemu zingine za huduma kama vyooni na vitu vingine, kusiwe na vikwazo ambavyo tumeviona kwenye tafiti.
Mikoa 9 ya Tanzania bara ilifikiwa na watafiti na kubaini pia uhaba wa walimu wenye uwezo wa kuwasaidia watoto wenye shida ya uoni.
Lakini pia pamoja na kwamba ni wachache, hata wale waliopo bado hawajapata, wengi wao hawajapata mafunzo maalum ya kuweza kuwafundisha hawa watoto wenye changamoto. Kwa unakuta mwalimu, kwa asilimia kubwa katika shule tulizotembelea, walimu ambao wanafundisha haya madarasa ni walimu ambao hawajapata elimu ya elimu maalum.
Kabla ya ripoti ya Haki Elimu juu ya elimu jumuishi, makala hii ilikutana na viziwi ili kujua mitazamo yao juu ya elimu jumuishi. Maoni yao yanaonekana kukubaliana na matokeo ya sasa ya utafiti huu.
Kitu cha kwanza kwa huyu kiziwi asiyeona huwa kuna lugha ya mguso tunaita. Hii lugha ya mguso ni kwamba kila kiziwi asiyeona anatakiwa awe na mwalimu wake moja kwa moja. Kwa hiyo wakiwa viziwi wasioona watano, ina maana kila kiziwi asiyeona atakuwa na mwalimu wake, watakuwa ni walimu watano, kwa sababu haoni lakini pia hasikii, anategemea hiyo lugha ya alama ya mguso. Kwa hiyo hiyo ni gharama kubwa, ndio hiyo nilikuwa nazungumzia. Lakini pia ukimpata mtu asiyeona atakuwa na mwalimu wake ambaye amesomea. Mlemavu wa akili, kiziwi atakuwa na mwalimu wa lugha ya alama. Kwa hiyo unaweza kukuta walimu wanajaza darasa.
Uelewa wa pamoja ni hatua muhimu na ya msingi katika kuhakikisha mkakati mpya wa elimu jumuishi 2017-21 unakuwa na matokeo chanya.
Tunataka sasa serikali iwekeze katika kujenga uelewa wa pamoja kwa wadau wote, na zoezi hili la ujengaji wa uelewa wa pamoja liende sambamba na uwekaji wa vigezo maalum ambavyo kila shule ambayo itatajwa kuwa jumuishi iwe navyo.
Elimu jumuishi ni mwanga wa matumaini mapya kwa watoto wenye ulemavu Tanzania na kufanya dhana ya elimu kwa wote kuwa halisia. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.
Naam, maisha ya familia za wachuuzi wadogo wadogo wa mafuta ya petroli na diesel mkoani Geita yapo hatarini kutokana na nishati hiyo kuhifadhiwa ndani ya nyumba wanazoishi. Asilimia kubwa ya wachuuzi hao hupatikana pembezoni mwa mji ambapo hununua nishati hizo kwenye vituo vikubwa vya mafuta na kwenda kuuza kwenye vijiwe vyao vya kazi. Wateja wao wakubwa ni waendesha bodaboda na hata magari inapotokea dharura ya kuishiwa mafuta. Esther Sumira anatueleza zaidi.
Licha ya wachuuzi hao kujiajiri kwa njia hiyo kwa lengo la kujipatia kipato, lakini changamoto kubwa walionayo ni ukosefu wa elimu ya namna ya utunzaji wa nishati ya mafuta kwenye vijiwe vyao vya kazi na hata kwenye makazi yao.
Katika uuzaji wangu wa mafuta ni msaada mkubwa kwa bodaboda. Kwa hiyo najitahidi kuwasaidia, maana kutoka hapo kwenda mpaka sheli mjini kuna umbali mkubwa kama kilomita 30.
Ni nyumbani kwa Teddy Stefano, ni mmoja wa wafanyabiashara anayejihusisha na uuzaji wa mafuta ya petroli katika kijiji hiki cha Chibingo. Lakini changamoto anayoipata yeye ni ukosefu wa elimu juu ya utunzaji wa mafuta haya akiwa nyumbani kwake.
Kazi hii inaniingizia kipato kwa ajili ya kuhudumia familia yangu na kwa ajili ya kupata chakula, kusomesha watoto.
Nimezungumza na baadhi ya watumiaji wa nishati ya mafuta na kueleza sababu kubwa inayofanya wao kununua kwenye vijiwe badala ya kwenda katika vituo vikubwa vya mafuta.
Watu tunawasapoti na tunawapa nguvu sana wawepo na waendelee kuwepo, ila tunachoomba serikali iwape nini nani, wapate elimu ya kuweza kuwa wanatunza vizuri mafuta yao.
Za mafuta wadogo wadogo wameturahisishia kwa nia moja ama nyingine kulingana na umbali tunaokabiliana nao.
Na hapo ukatolewa wito kwa serikali juu ya utoaji elimu kwa wachuuzi hao ili kuepukana na majanga ya moto yanayoweza kutokea.
Naona kama serikali imejisahau sana juu ya swala hili, sababu kwa mimi binafsi ninavyoona ni kama serikali inasubiri maafa yatokee ndio ije ijali hili swala, sababu swala la sisi kutunza mafuta ndani halafu baadaye labda kwa mfano kesho asubuhi tena unakuja kwenye biashara hii ni hatari sana kwa familia na kwa jamii nzima.
Meneja uhusiano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA anaelezea changamoto inayowakabili kuwadhibiti wafanyabiashara hao.
Nasema hivi, EWURA atadhibiti mafuta ya petroli na bidhaa zake kwa maana ya diesel, mafuta ya taa na mafuta ya petroli yakiwa yanazidi lita 200 na yakiwa yamehifadhiwa eneo ambalo linatambulika kisheria. Hiyo ndio sheria inasema ya udhibiti. Kwa maana nyingine, mafuta ambayo yanakuwa kwenye vikopo kwenye nini, kiukweli EWURA hayuko huko, sababu sheria inasema tudhibiti kuanzia lita 200. Kwa hiyo vile vinani vyote vile kwenye lita 200 havimo. Kwa maana nyingine, ile biashara inayofanyika tunaweza kugeneralize kwamba ule ni ulanguzi.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Tanga limewaondoa kwa nguvu wakulima kutoka kaya zaidi ya 100 waliopo mtaa wa Kange TANESCO kwa madai ya kuvamia na kufanya shughuli ya kilimo ndani ya eneo la miundombinu ya kusafirishia umeme. Hatua imefikiwa baada ya wakulima hao kukaidi notisi ya miezi mitatu waliopewa na TANESCO ya kuondoa mazao waliopanda katika eneo hilo. Mariam Shedafa ameshuhudia zoezi hilo.
Hili ni eneo la Kange TRA maarufu kama Kange Mchicha, ambapo leo hii shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Tanga limefika katika eneo hili kwa ajili ya kuwaondosha wakulima ambao wamevamia na kulima katika maeneo haya.
Fanya shughuli katika maeneo haya ambayo kisheria kabisa TANESCO inamiliki, kuna madhara ambayo wanasababisha kwanza kwenye miundombinu yetu, lakini pili wao wenyewe wanaathirika kutokana na huu umeme ambao unapita hapa. Kwa hiyo tulitoa hiyo elimu, na baada ya kutoa elimu tulitoa notice kwa maana ya muda maalum ambao wao wanatakiwa hizo shughuli wao wamesitisha. Kwa hiyo baada ya kutoa huo muda wamekaidi, na mpaka sasa hivi tumelazimika kutumia nguvu.
Baadhi ya wakulima wamesema kuwa kuondolewa katika maeneo hayo kutawaathiri kiuchumi kwa kuwa wanategemea mazao hayo kwa ajili ya kujiongezea kipato.
Watu wanani tunaolima mchicha sehemu hizi za nyaya za umeme, hatukuanza na leo. Tumeanza toka enzi ya dairy inaanza. Wazazi wetu wamelima na sisi ndio tumekuja na sisi watoto na tunaanza kulima. Tunaendelea kulima nini? Mchicha chini ya nyaya za umeme.
Hatujalizika kwa kweli, tumetumia nguvu nyingi, maji ya shida, tupata tabu, ndio tunapopata riziki.
Afisa mtendaji mtaa wa Kange Fatina Ibrahim amesema kuwa wamekaa vikao vingi na kutoa elimu kwa wananchi hao, lakini anashangazwa na kitendo cha wao kung'ang'ania kukaa kwenye maeneo hayo.
Mi nafikiri ni jambo zuri kwa sababu tukizungumzia athari ambazo wao wanaweza kuzipata bila kujua, nafikiri hili ni swala la busara kwa ajili ya afya yao na maisha yao kwa ujumla.
Katika mtaa huo wa Kange pia kuna baadhi ya nyumba zilizokuwa za shirika la mifugo Dairy ambazo zipo kwenye eneo la miundombinu ya umeme, hivyo zitabomolewa baada ya miezi miwili.
Kwa kusema kweli, siwezi kusema mwaka miaka, mpaka nimezaa watoto nane, niko hapa hapa. Niko hapa nyumba hii. Kinifukuza kwa ndani, mtatafuta nyumba mwenyewe wenyewe mtanipeleka nikakae. Nitakaa wapi sasa mimi?
Licha ya uharibifu wa miundombinu ya umeme, lakini pia wananchi hao wanaathirika na mionzi ya umeme huo mkubwa wenye kilovolts 134. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Ukosefu wa ulinzi wa kutosha kwenye bandari ya Kabwe, wilaya ya Nkasi, mkoani Rukwa umetajwa ni chanzo cha wizi wa mizigo inayosafirishwa kupelekwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi kutokana na mwingiliano wa watu kwa njia za panya. Hali hiyo imebainika wakati wa ziara ya naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye, ambaye yuko mkoani Rukwa kwa ziara ya kikazi akikagua shughuli za kiuchumi kwenye bandari za mwambao wa Ziwa Tanganyika. Kakuru Msimu na taarifa zaidi.
Kulingana na diwani wa kata hiyo Asante Rubisha, mizigo huibiwa na raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaoingia nchini kwa njia za magendo. Uhalifu wa mizigo hufanyika nyakati za usiku, kipindi ambacho hakuna ulinzi, huku akiiomba serikali kuongeza idadi ya walinzi.
Shida inakuja ni kwamba wale wanaotoka DRC wengi sio waaminifu, hawataki kufuata taratibu. Kwa hiyo unakuta wanaingia njia za panya ambazo kule sehemu ambako hakuna ofisi. Kwa hiyo wanaingia, kwa mfano kwa maeneo tulionao hapa, kuna sehemu moja inaitwa Kansombo, kuna sehemu nyingine inaitwa Kalila, sehemu za pembezoni nyingine inaitwa Utinta, kuna Korongwe. Kule hakuna ofisi za uhamiaji wala hakuna vituo vya polisi. Huko ndio wanakoingilia sana. Na kipindi cha vurugu inapotokea kule DRC, hata hapo wengine hapo ambao sio waaminifu wanaingia na silaha katika maeneo haya ambayo ni hatari sana kwa wananchi wetu.
Bandari ya Kabwe iko jirani na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mwaka inakusanya zaidi ya shilingi milioni 26 pekee.
Maboti ambayo yaliweza kubeba mizigo kutoka hapa ni 122 na makusanyo ya fedha ni 26,535,432 kwa mwaka 2017.
Naibu Waziri Nditiye hakufurahishwa na kiwango kidogo cha ukusanyaji mapato, na hapa akatoa agizo kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari.
Mnaniletea mtu ambaye ananiambia hesabu ya mwaka mzima ni milioni 26, sio kwa Kabwe yenye watu zaidi ya 10,000. Kabwe yenye watu zaidi ya 10,000 haiwezi kuniingizia mapato kwa mwaka milioni 26. Huo ni wizi na upotevu wa mapato ya serikali. Ninawataka bandari muhakikishe mnatembelea bandari zenu zote kabla ya mwezi wa tatu kupita, tuwe na watu wenye elimu ya kutosha ya kuweza kuhudumia bandari zetu. Katika mazingira haya tunayoyaona hapa Kabwe, pesa inayotaka kuingia kwa mwaka sio chini ya milioni 70.
Ni katika bandari ya Kabwe katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa. Moja ya changamoto ya bandari hii ni swala zima la ukosefu wa ulinzi wa uhakika kiasi cha kupotea kwa baadhi ya mizigo inayoingia na kutoka ndani ya nchi kuelekea nchi za jirani. Kakuru Msimu, Azam News, Rukwa.
Wakulima wa mahindi kwenye mwambao wa Ziwa Rukwa katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga wamelazimika kuanza kulima mtama ili kujiepusha na baa la njaa linalonyemelea maeneo mengi ya vijiji kutokana na kukabiliwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Bonde la Ziwa Rukwa limekuwa maarufu kwa uzalishaji wa zao la mpunga na ufuta ambayo yamekuwa yakitumika zaidi kama mazao ya biashara, huku mahindi na mtama yakitumika mazao ya chakula. Judy Ngonyani ametuandalia taarifa hii.
Wakulima wa bonde hili la Ziwa Rukwa katika kijiji cha Kiliamatundu wamebuni zao la mtama ili kuweza kujinusuru na njaa kutokana na mahindi yao kuanza kukauka kutokana na ukosefu wa mvua.
Hali hii ya hewa ya upande wa huku ni udongo wa mfinyanzi ambao unahitaji muda wote mvua zikiwa zinanyesha. Kama mnavyoangalia, kitaka kuangalia na hii ardhi inakubali sana zao la mtama. Yaani hapa ni takribani kama wiki mbili mvua haijanyesha. Lakini mtama unaonekana ukiwa na hali nzuri, lakini mahindi yanaonekana yakiwa yameathirika.
Jua kweli limetuathiri sana, mahindi mengi yalishaharibika, pamoja na mvua ilikuja kwa wingi nayo ikaharibu mahindi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kilichobaki saizi ni mtama.
Kuna wadudu hawa ambao kwa mazingira ya huku lugha ya wenyeji wanaita mbenya. Maanake ni viwavi ambavyo vimejitokeza ndani ya miaka miwili, hatujajua vilikotoka. Kwa mwaka huu wale wadudu wamezaliana kweli. Kwa hiyo sasa hivi ukipita kwenye mashamba ya watu, huu mtama wa mwishoni, basi ingewezekana serikali basi tuletee dawa ili kusudi kukabiliana na hao wadudu, hata kama watalima hawatavuna.
Kalolo Ntira ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga ambaye pia anatoa wito kwa wakulima katika kijiji hiki cha Kiliamatundu kulima kwa wingi zao la mtama ili kuweza kujinusuru na njaa ambayo huenda ikawakumba kutokana na mazao mengi kuanza kunyauka.
Ni vizuri basi tukatumia muda huu kulima mazao ambayo yanastahimili ukame na yanayoiva kwa muda mfupi.
Na kwetu huku mnajua ni mazao gani ambayo yanaweza yakatumia muda mfupi yakawa tayari tukaokoka na habari ya njaa. Na shauri sana tulime mtama.
Na kisha wakulima hao wakatoa ombi kwa serikali.
Yakishapatikana masoko ya mtama, wananchi wetu watalima zao la mtama, na nina uhakika kwa hili eneo letu wana uwezo mkubwa wa kuzalisha tani nyingi za mtama.
Judy Ngonyani, Azam News, Rukwa.
Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Maziko ya Tukoa mkoani Kilimanjaro.
Mazishi ya mwanafunzi Akwilina Akwiline yasubiriwa baada ya uchunguzi wa mwili wake kukamilika.
Kwa ile mashine ile anapoongea itakuwa ina type moja kwa moja. Daktari anapomaliza kazi yake kubwa itakuwa ni kusaini na majibu kutoka.
Mwarobaini wa kuchelewa kwa majibu ya vipimo wapatikana hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Taratibu hata zikutumika. Sasa wewe mimi sikuachi.
Mwanasheria wa wilaya ya Misungwi atumbuliwa kwa kushindwa kuishauri serikali kuepuka hasara.
Juu ya vita njo tulikimbia tu kwa teseka bakwa katakata bazazi yetu famili yote pana.
Mzigo wa wakimbizi kutoka DRC waendelea kuielemea Uganda, huku wengine wakiingia uraiani.
Naam, tunashukuru sana umekuwa nasi katika taarifa hii ya habari tangu tulipoanza. Baada ya taarifa hii ya habari, kinachofuata ni mshike mshike viwanjani. Ulikuwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Wakati umewadia wa kumpisha Ahmed Abdallah kwa mshike mshike viwanjani. Tunafurahi sana umekuwa nasi na tunakutakia usiku mwema, lakini usiondoke upate mengi yanayohusu michezo. Asante.